Asante baby kwa penzi lako.
Jamani baby, umeenjoy eh?
Eh, nimeenjoy.
Haya, hebu niambie, siku ile tuliogombana kina nani walikuwa wanakushauri kwamba uniache?
Ah, kina Victor hao.
Aha.
Kina Victor, Frenki,
Wataje wote hapa leo. Si umeenjoy? Haya, niambie kina nani hao?
Michael.
Kumbe ana akili eh? Ehe, na nani wengine?
Wote walikuwa wananiambia eti kwamba eti nikuache, eti unatembea na wanaume wengine eti, afu eti wanasema uniheshimu eti wanasema kwamba eti kwamba hatuwezi kufikia malengo ya kufunga ndoa, alafu kwa hiyo wanakuwa wananiambia kwamba mimi wewe eti wananishauri eti nikuache.
Aha, kwa hiyo ni hao tu.
Wengi tu, wengi. Hata David mwenyewe alikuwa ananiambia hivyo hivyo, lakini walikuwa wanasema eti nisije eti nikawataja kwako eti.
Okay, wanakwambia kwamba uniache, mimi natembea na wanaume wengi. Wewe mwenyewe unaonaje? Mimi natembea na wanaume wengi?
Aku.
Okay. Na wewe kwa nini uliamua kuninyamazia siku hizo zote?
Wao wenyewe sa walikuwa wameniambia eti kwamba eti mimi nisikwambie wewe eti kwamba wao wataonekana wabaya, wao watakuwa yani wanatugombanisha eti.
Mimi na marafiki zako nani bora?
Wewe hapo na rafiki zangu, wewe hapo ndo bora.
Okay, sasa kwa nini ulikuwa umekaa kimya muda wote huo uniambie? Nakwambia niambie kina nani ambao walikuwa wanakwambia uniache mimi na wewe uniambie. Kwa nini muda wote huo umekaa kimya? Sasa hivi umeenjoy, ndo mdomo umekuwa mwepesi kunielezea haya mambo yote, ndo unayabwaga sasa hivi sasa.
Samahani baby.
Okay, umejitahidi kujielezea na nikupe hongera. Somehow nimekuelewa, ila sasa nataka nikupe msimamo wangu juu ya hao marafiki zako ambao umenitajia hapa, na kuomba chonde chonde, sitaki tena, sitaki kuona wanaleta sura zao hapa nyumbani kwetu, kuanzia huyo David, sijui Victor, Frank na wengine, sitaki niwaone hapa nyumbani kwangu, kwa sababu wao ni wafitinishaji, wagombanishi, mafedhuli, mabarazuli, wasiopenda mapenzi ya watu kuona yanashamiri. Watu wanapendana kutoka huko kusema kwamba mimi natembea na wanaume wengi na kutaka kutugombanisha sisi. Mimi natembea na wanaume wengi, kwa nini wewe mwenyewe usione? Wanaona wao na kukwambia wewe.
Mi sijui.
Eh? Kwa nini? Mi sipendi na sitaki kuona hapa nyumbani kwangu, nishasema hivyo. Sijui, nafikiri tutakuwa tumeelewana eh?
Ndiyo.
Tumeelewana?
Ndiyo baby.
Okay, sawa baby. Unataka tena?
Ndiyo.
Hilo toka hapa. Kwa ukienjoy tena utaniambia kitu kingine tena kizuri ambacho mimi sikijui na ulikuwepo unanificha siku zote.
Ndiyo baby, takwambia.